Lakini pia tumecheza mchezo mzuri sana, tumepiga mpira mwingi sana. Kwa hiyo dakika zote 90 mpinzani amekaa nyuma, na ukizingatia nilikwambia kabla, wewe ni shahidi PMTV, nilizungumza na wewe kabla ya mchezo kwamba leo ndugu zetu wamepata matatizo, ndugu zetu wamepata matatizo. Ajali iliyotokea ni kubwa sana, ajali iliyotokea ni kubwa, na sisi kama mashabiki wa Young Africans tukiwa kama mashabiki wa viongozi wa mashabiki wote duniani, kwa sababu sisi ndo tunaongoza ushabiki hapa Tanzania. Yaani timu yenye vibe ni Young Africans, ndo timu ambayo inasafiri kwenda mahali kokote kwenda kuishabikia timu yao. Kwa hiyo Tanzania hii, sio Tanzania, duniani, nazungumza na wewe nikisema duniani kwa sababu tumethibitisha tumekwenda kwenye nchi ya watu, ardhi ya kigeni, wengi zaidi kuliko timu yoyote iliyowahi kufanya.
Unazungumzia Tanzania, mashabiki wa Yanga.
Kama imewahi kufanya timu yoyote duniani kwenda kwenye ardhi ya ugenini kuujaza uwanja wa ugenini kuwa wengi kuliko timu ambayo ni mwenyeji. Labda nyinyi waandishi hapa, atokeze mmoja aniambie, labda Bayern Munich alishawahi kuingia Old Trafford, alafu mashabiki wa Manchester United wakawa wachache, alafu mashabiki wa Bayern wakawa wengi. Labda hata mmoja ajitokeze, wote tunafuatilia michezo. Sisi ndo mashabiki bora duniani. Kwa hiyo tunawapa pole ndugu zetu ambao wamepata matatizo Wanamungo, na ndio hii sababu kuu ya leo kupunguza idadi ya kipigo.
We.
Yaani kipigo leo kimepunguzwa kwa sababu ya msiba. Panapokuwa na msiba hapatakiwi kuwa na makelele mengi. Pakiwa na msiba panatakiwa pawe na sauti ndogo ndogo, sauti ya chini. Kwa hiyo mechi imelazimishwa kucheza, lazima tucheze. Tumecheza, tumemsulubu goli moja, aende kwanza aende akatatue kwanza masuala ya msiba, alafu akimaliza tukutane raundi ya pili, tutamuonyesha football inachezwaje na tutamfungaje.
Lakini Godi, itoshe kusema kwamba ni miongoni mwa michezo migumu kwa upande wa Young Africa huu wa leo.
Hakuna mchezo mgumu kwa sababu mchezo umeenda kwa dakika 90, mpira ni dakika 90 na goli tumefunga ndani ya dakika 90, goli ambalo limetengenezwa kwa mipango mikubwa. Umeona namna ambavyo mwalimu alikuwa anaangalia mchezo akagundua afanyeje hesabu amuingize nani na nani, na sabu zake mbili ndizo ambazo zilienda kulipa za haraka, zile ambayo alimuingiza Mudathiri haya basi na Jesus Ducapel Moloko.
Jesus Moro.
Moloko ka assist na Mudathiri amescore. Kwa hiyo tumeshinda, lakini tume create chance nyingi, na ndio hiyo nakwambia huruma ya msiba. Yaani mimi nakwambia huruma ya msiba. Hii nilikwambia kabla. Ningelikuwa labda nazungumza baada ya mechi ungeniambia kwa nini umejitetea kwa njia hiyo, lakini nilikwambia kabla ya mechi kwamba leo kwa sababu ndugu zetu wamepata matatizo makubwa, tutapunguza kile kipigo chetu cha goli 5. Huu uwanja umeona tumemfukuza Madunduka hapa asije kucheza, wakaja kutuharibia starehe yetu. Waendelee kucheza kule kule shamba la bibi, wafukie tena madude yao, waendelee kutumikia uwanja ule. Huu uwanja hauruhusiwi kuchimba kwa sababu nyasi zake kwanza ni bandia, ni uwanja ghali, huwezi kuja kuchinja chinja majogoo ovyo ovyo. Kwa hiyo hapa tumewatimua, waendelee kutumikia shamba la bibi, tuutumikie uwanja wetu. Tutakutana nao sisi kwenye klabu bingwa Afrika, tuje kumsulubu mtu chuma zetu 5.
Mtakutana nao akina nani? Sijaelewa.
Kwa sababu Madunduka ukiwapa chance ndogo ya kuutumia uwanja ambao wewe unautumia, yani wale ni shirki, yani usula nielewa maana shirki. Wanapenda sana uwanja wa Taifa umeharibika, sio kwa bahati mbaya ndugu yangu. Mimi nakwambia ule uwanja uchezeki wakati ni uwanja ambao ghali zaidi Afrika Mashariki na Kati, lakini pale Madunduko wanapotumia kwenye Champions League ukiwakabidhi uwanja wameuharibu. Kwa hiyo huu uwanja wamezuiliwa. Si uliona walikuwa wanatangaza mechi yao na Coastal watakuja kucheza Chamazi, lakini wamerudishwa shamba la bibi. Waendelee kufanya mambo yao kwenye shamba la bibi, sio uwanja mzuri kama huu, uwanja ambao Bakhresa kaujenga kwa gharama kubwa sana. Timu pekee ambayo inastahili kuutumikia kama uwanja wa nyumbani kwenye ardhi yetu ya Dar es Salaam ni Young Africans pekee, ukiwaacha Azam ambao ndio wamiliki halali wa uwanja. Kwa hiyo sisi ambao ni Young Africans tukirudi kwenye uwanja huu chuma tano utazishuhudia. Leo niseme rest in peace mashabiki wa Namungo, mtuwie radhi wananchi wote, mtuwie radhi. Kipigo hiki ni kidogo kwa sababu wenzetu wana matatizo.
Tofauti na pengine labda na taarifa za msiba ambazo Godi unasema ndo zimepelekea kupunguza idadi ya magoli siku ya leo dhidi ya Namungo, lakini tumeweza kuona nafasi namna gani ambavyo Young Africa walijaribu kutengeneza nafasi za kutengeneza matokeo mapema kipindi cha kwanza na hata kipindi cha pili, lakini kumekuwa kama na umaliziaji Dufu sana kwa upande wa Young Africa. Hii pengine inaenda kugusia kauli ya kocha wa Namungo Football Club Cedric Kaze kwamba amezijua shida zenu ndio maana amezizuia, ama pengine kuna shida yoyote upande wa Young Africa?
Kwanza niseme, huwezi kusema unajua shida ya mtu, unamjua mtu alafu ukashindwa kumbana ukawini game. Yaani maana kumtambua mtu, unajua umbane wapi, utoke wapi ili wewe utoke kuwa champion. Aliyetoka champion hapa kati ya Cedric Kaze na kocha Gamondi, Gamondi ndio ametoka bingwa kwa sababu ameondoka na alama 3, ameondoka na clean sheet na bado ameondoka na mpira wa possession zaidi ya 70%, yani zaidi ya 70%. Kwa hiyo tumefanya kila ambacho kile kinatakiwa kufanyika kwenye timu. Mimi naamini kwamba kwenye mpira sio lazima tushinde 5, 7, 10, sio lazima. Kuna game ambazo zikiwa zinatokea tough, wananchi wanatakiwa waelewe kuanzia hapo kwamba kuna game tough tutaondoka na alama 3. Hiko ndo kitu muhimu zaidi. Na kuna game nyingine utaondoka hata na sare. Yaani itakubidi itokee sare, nayo utaipokea kwa sababu hii ni ligi, ni marathon ambayo mnaenda kwa alama. Saa hizi nakwambia nani yuko juu ya table? Young Africans kwa pointi 9 na goli zake 11. Ili tuondoke pale kileleni, ni madunduka ambao ndo tunasema wanatufuatia, lazima washinde goli 7 kesho. Yaani wanapocheza na Coastal Union. Je, wanamfungaje 7? Tena 7-0.
Wanasema watapiga nyingi.
7-0. Golikipa nani? Ayubu. Ayubu ukipiga mbali imo. Hizo 7 bila zinatokea wapi? Kwa hiyo kesho, yani hata huo mpira uchezwe kuanzia asubuhi mpaka saa 12 jioni, hizo 7 usizitegemee. Kwa hiyo sisi tuko juu ya table. Wale mashujaa walikaa kwa muda, tunasema tena, ukiona mtu kakaa juu ya table, ujue Yanga hajacheza. Yanga akicheza, Yanga anarudi kwenye nafasi yake ya kwanza. Tuko na goli 11, hatujaruhusu goli hata moja kwenye ligi. Sisi hao wajeuri na ndio watukutu kweli kweli kwenye nchi ambaye hatushikiki na hatuzuiliki.
Tunaanza kuangazia mchezo wa marudiano dhidi ya Al Merrikh ya Sudani, mtaenda kuwakaribisha tarehe 30. Kipi ambacho mnakitegemea wananchi?
Wakaribie, tunawaomba waje salama, wafike salama, yasiwatokee ambayo na Mungu yamewatokea tukawaone huruma. Kwa hiyo tunawaombea kwa Mwenyezi Mungu kama ambavyo sisi tunasafiri kwenda kwenye mataifa yao kwenda kucheza mechi, mashabiki na wachezaji tunaenda salama na tunarudi salama. Basi tunaomba kwa Mwenyezi Mungu El Merreikh waje salama Tanzania. Kipigo chao cha goli 5 kiko pale pale. Dozi ya goli 5 tumewaandalia. Sisi wananchi tukiwa hapa tunahitaji kuingia kwenye hatua ya makundi kwa nguvu kubwa sana. Tutakapoingia kwenye hatua ya makundi, mwananchi ambaye hana pasipoti basi akakate pasipoti, kwa sababu uhakika wa kwenda kwenye nchi tatu tofauti upo. Na utakapokosa kwa raha zile tulizozipata sisi Rwanda, e bana, ukizikosa we mwananchi, hizi umezitakia mwenyewe. Hatutaki kuanza kusema kwa niwakilishe. Andaa nauli yako, andaa pasipoti, twende tukashangilie timu kwenye hatua ya makundi.
Shukrani Godi.
Kila la heri na watakia siku mwema.
Ukizungumzia sports hapa ndo mahala pake. Sasa basi, unachotakiwa kufanya ni kusubscribe Lokoma TV ili uwe wa kwanza kupata update zetu zote. Hao wengine ni tupa kule. Lokoma TV hatuna bambamba.